Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, Mungu wetu mwenye nguvu, tunakuja mbele zako Bwana, tunakushukuru tena kwa sababu umetupatia muda mzuri ili Mungu tuweze kutafakari maneno yako ya uzima, kwa kuwa neno lako Bwana ndilo hutuongoza na kututoa katika giza. Baba, na giza moto kupiga majeshi ya giza hayatakuwa na nguvu katikati yetu. Roho Mtakatifu, na kila sababu ya kusema asante na kushukuru. Karibu sasa Bwana uweze kusema nasi, nasi tuko tayari kusikia katika jina la Yesu. Amen. Tunamshukuru Mungu wetu yeye ambaye tena hutupatia wakati wa kuuzidi kusanyika tunapokuwa tukikaribia siku ile ambapo kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanakuwa yakiendelea katika ulimwengu wa roho mpaka ulimwengu wa mwili tena. Na kabla ya kujifunza somo la leo, kuna mambo machache ambayo nitakayotangulia kuyasema ili wengi wetu tuzidi kufahamu kwamba ni mambo gani hasa ambayo kwa sasa yaliyopo. Huu wakati ambao tuko sasa, kumbukeni kwamba waga mara kwa mara nawaeleza kwamba kuna mambo fulani ambayo yatakao kwenda kutangulia au kutokea kabla ya dunia kufika mwisho wake kabisa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tutakuwa tunaanza kuviona sasa hivi. Kuna vitu fulani ambavyo vinavyozidi kuendelea hata kutokea. Wengi nadhani mnaona kuna matukio mengi mengi ya watu wanachinjwa, watu wanakufa. Kuna vitu vingi mnavisikia, watu wanapata ajali nyingi sasa hivi, hasa kwa huu mwezi wa kuanzia ule mwezi wa Oktoba mpaka Novemba hii. Mimi usiku wa kuamkia leo hapa nimeona, yani kama nilichukuliwa nikawa niko eneo fulani ambapo katika hilo eneo mimi nilikuwa ndani ya gari. Ile gari tu ilikuwa ni gari nyeupe ambayo ilikuwa imetubeba, tulikuwa tu wengi wengi mle, tukawa tunaondoka. Lakini kwa nyuma yake kulikuwa kuna hizi semitela, hizi gari ndefu hizi za mizigo. Ile gari nilipochungulia kwa nyuma nikaona imepata ajali, yani imedondoka. Lakini kwa bahati wakati naangalia vizuri ilikuwa inakaribia yani kudondoka sasa chini ili kupata ile ajali, lakini ile gari kawa yani yule dereva alikuwa ameendesha akataka yani akataka kutumbukia kwenye mtaro, lakini tu ni kwa bahati tu akawa katoka kwenye yale mazingira ya ule mtaro, akawa sasa karudi eneo la barabara. Sasa wakati ile gari inayumba vile inataka kutumbukia, yani ikawa nasikia naambiwa kwamba sasa ona huyu mtu angepata ajali, lakini tu huyu mtu ana Mungu ndani yake, ndio sababu ile ajali imeepushwa haijatokea. Kwa hiyo utaona kwamba kuna faida mtu wa Mungu anayekuwa na Mungu ndani yake. Kuna vitu vingi ambavyo huwa shetani anaweza kataka kuvileta, lakini Mungu atavizuia. Sasa yule anayekuwa yeye anasema maisha yake yeye anaishi yeye kama yeye, hana hata nafasi kwamba aache Mungu aweze kumuongoza. Mara nyingi hao ndio ambao huwa hata hatari zikitokea moja kwa moja zinawapata kwa sababu wanakuwa na ulinzi. Ni kwa nini natangulia kuongea haya? Naongea kwa sababu huu mwezi ni mwezi ambao tunatakiwa tuombe sana. Tuombe sana kwa sababu angalieni, kuna mambo mengi mmeanza kuyaona. Hasa mambo ya ajali haya, watu kuuliwa uliwa, kuzimu wanatafuta makafara. Na isitoshe mnaona kabisa kwamba watu wanaelekea uchaguzi. Kwa hiyo katika uchaguzi kuna uchafu mwingi unafanyika. Si watu wote mnaowaona mkafikiri wana imani ya Mungu. Kuna mwingine ila gombee lazima aende kwa waganga, na mganga lazima atamwambia kutoa makafara. Kuna mwingine hawezi kufanya jambo fulani, hata tu biashara. Ikiwa tu biashara kwenye maduka, watu mpaka waroge, wawange, wafanye vitu vingi vya ovyo, sembuse kwenye uongozi, sembuse kwenye kutafuta watu ukubwa fulani katika nchi. Na wengi wanajua kuna kutolewa kwenye madaraka, wengine wanajua kuna kupigwa chini. Kwa lazima kuna vitu vingi vya ovyo ambavyo vinavyoweza kuendelea. Kwa hiyo hii ni miezi ambayo tunapaswa tuwe makini sana. Sasa Kuna kitu ambacho nataka tujifunze leo ambacho kichwa cha somo kinasema hasira ya shetani imeshuka kwa sababu muda wake umebaki mchache. Hasira ya shetani imeshuka kwa sababu muda wake umebaki mchache. Watu wa Mungu, nadhani watu wengi sana huwa wanakuwaga tangu walipozaliwa wamekuwa wakisikia kwamba mwisho wa dunia utafika, utatokea muda wowote. Hivyo mpaka watu wengine wamefika kuwa na umri mkubwa na hatimaye wengi kuanza kusema labda ni uongo, mbona tangu tunazaliwa tunasikia. Na hasa mtu anaposema kwa habari ya Yesu kurudi, unasikia wengi wanasema mbona tangu mwanzo kusema ni muda mrefu sana, haya mambo mbona hatuyaoni. Kumbukeni kuna kitu hapa ambacho tunapaswa kukielewa. Hesabu za Mungu si hesabu kama za kibinadamu. Mwanadamu yeye hesabu zake, akiambiwa bwana muda fulani na kuona, yeye anajua tu ni ndani dakika moja, dakika mbili wameshaonana. Sasa hesabu za Mungu huwa ziko tofauti. Hesabu za Mungu za wakati, angalia katika waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili sasa wa Petro ile sura ya 3 na ule mstari wa 8. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 na ule mstari sasa wa 8 mpaka wa 9. Maandiko yanasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja kwa Bwana. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Lakini mstari wa 10, siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkiitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuhimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Tumeona kwamba siku moja kwa Bwana ni miaka 1000, ni miaka 1000 ni siku moja. Kwa hiyo anaposema anakuja, wewe unaanza kukaa unasema amechelewa, kumbe hata siku ya leo hatuwezi kuimaliza, huo mwisho unafika. Au ukajua leo ni leo, kumbe anajua bado siku 5 au bado miaka 2. Sasa kumbukeni, shetani yeye anajua kabisa utaratibu wa Mungu jinsi ulivyo. Yeye alikaa na Mungu mbinguni, alijua siri za Mungu mpaka wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, wakati Mungu anaumba wanadamu, shetani alikuwepo, alikuwa anajua kwamba hapo Mungu anafanya nini. Hivyo shetani haya maandiko anayajua, anayaelewa, kwa sababu hakuna neno la Mungu hata moja ambalo shetani halijui. Yeye anayajua yote, lakini hawezi kuyatendea kazi, hawezi kuyaishi kwa sababu yeye ni mwasi. Anajua kabisa kwamba Mungu anataka hiki, Mungu anataka tufanye haya na yale, lakini yeye hawezi kufanya kwa kuwa yeye ni adui wa Mungu. Sasa shetani huwa anajua nyakati na huwa anajua majira, kwamba haya majira ya sasa ni muda wa Kristo kurudi. Haya majira ya sasa ni majira ya dunia kufutwa. Sasa anajua, ndio maana sasa hasira yake hapa naenda kuiongelea ili mjue kwamba hasira yake imefunuka kiasi gani. Katika Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na ule mstari sasa wa 12. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na ule mstari sasa wa 12, hapa maandiko yanasema kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Ana wakati mchache tu. Shetani anajua muda sio mrefu atakuja kufungwa. Atakapofungwa kwa muda wa miaka 1000 baada ya Kristo kuja kutawala, shetani akishafungwa miaka 1000 tayari yeye atakuwa yupo eneo baya sana, ambapo atakuwa kwenye shimo refu sana, ambako najua tayari mambo yake hatafanya tena. Na akishafungwa hivyo, basi hukumu yake ya kutupwa kwenye ziwa la moto itakuwa imefika. Kwa hiyo hasira yake ni kali sana. Katika Ufunuo wa Yohana sura ya 20 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Hapa maandiko yanasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa funguliwe muda wake, muda mchache. Sasa Shetani anajua muda sio mrefu anakuja kufungwa sasa, ndio maana hasira yake sasa imeshuka. Angalieni niwaeleze, hasira ya shetani imeshuka juu ya uso wa dunia na juu ya wanadamu wote wanaokaa ndani yake. Unajua sasa hivi watu wanatembea kama wanyama, wanatembea kwa uchi kabisa. Hata nchi nyingi sana, nchi zile za hata Ufaransa huko, Amerika, Canada, maeneo mengi ya nje, hata sio nje tu, mpaka Afrika yako maeneo mengi. Yaani watu wameshakuwa kama vile wanyama, watembea na vichupi, wanawake vichupi, hizi nguo ambazo ni nguo za ndani. Sasa hivi sio nguo za ndani tena, yaani wao ni kawaida. Wengi mnaopita katika mitandao ya kijamii mnaona, mnapokuta watu aidha wanatembea barabarani, wanatembea masokoni, yaani mwingine tu kavaa shindilia kuficha tu maziwa, na mwingine tu yani kavaa shindilia kuficha maziwa na chupi ndio kavaa, anatembea barabarani. Tena wameshaona ni kitu cha kawaida. Hasa wewe Mtanzania, Mwafrika, ukitoka hapo kaenda Amerika, ukaenda ukaanza kuwashangaa, wewe ndio watakushangaa sasa, yule mshamba wa wapi huyu? Napo ngaya mloko Amerika mnajua, napo ngaya mloko Canada mnajua, napo ngaya mloko South Africa mnajua haya nayoongea ni nini. Na muda mwingine mnakuta na kuna kipindi fulani tulisikia taarifa moja, kuna wazungu fulani walipanda ndege. Walipopanda ndege wakaanza kufanya tendo la ndoa kwenye ndege, yaani wanafanya hadharani kwenye siti pale pale wamekaa. Sasa watu wakaanza kuambia, nyie mbona mnafanya haya? Asema msituingilie kwenye uhuru wetu, tupo katika uhuru wetu na sheria yetu hairuhusu watu kuingiliwa kwenye uhuru wao. Ndio maana mpaka Amerika kule watu wanafanya ushoga hadharani kabisa, kama pale wanashikana shikana, wanakisiana midomoni na watu wanaona kabisa, hata kama ni station ya matreni wanafanya kabisa hivyo, watu wanawaona. Tena mna mwingine hata maaskari wako pale na wala maaskari hawezi kufanya chochote, kwa sababu wameshajiwekea uhuru wa kishetani ambao unawaruhusu kufanya maovu. Maanake yote nini tafasiri yake? Tafasiri yake ni kwamba ile hasira ya shetani ndiyo inayofanya yote hayo, kwa kuwa yeye anajua kwamba wakati wake umebaki mchache. Hasira yake kaimimina juu ya wanadamu. Na mkumbuke kabisa kwamba maandiko yalisema kwamba zitakapokuwa siku za Nuhu, hizi siku za Nuhu kuna wengi hawajaelewa zaidi. Angalia katika Mathayo sura ya 24, Mathayo mtakatifu sura ya 24 mstari wa 37 mpaka ule mstari wa 39. Mathayo 24 37 mpaka 39. Hapa maandiko sasa yanasema kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Sasa mmesikia kwamba kama zilivyokuwa zile siku, zile siku zilikuwaje? Ni siku ambazo watu walijiachia, watu walikuwa wako free kufanya na ufiraji, usagaji, ulawiti. Watu walikuwa wako free kufanya maasherati, uchafu uliongezeka sana ule wakati wa Nuhu. Na kumbukeni maandiko yalisema hakuna jipya chini ya jua. Haya mambo mnaona sasa hivi yameenea, watu wengi mpaka wameshakuwa kama wazungu, wamejichubachubua ngozi, wanatembea wako uchi utupu utupu. Haya mambo yalikuwepo kipindi kile, yani yale mambo ya kunani, haya mambo ya watu kujiachia mavazi ya ovyo, haya mavazi ya ovyo yalikuwepo tangu kipindi kile. Kwa hiyo ni kama tu nyakati zimerudishwa tu ili maandiko yatimie, ili mjue kwamba hakuna jipya. Sasa kwa sababu hiyo maandiko yale yanatimia, ndio maana sasa mnaona wanadamu wamekuwa kama vile wanyama, wanatembea kwa uchi, hawawezi tena kuvaa mavazi ya heshima, hawawezi kuvaa tena mavazi ya kusitiri viungo vyao, hawawezi, kwa sababu wapo kwenye kutimiza maandiko, na hivyo ule unabii sasa unatimia. Sasa hivi ninyi wenyewe ni mashahidi, mnaona kwamba ukipita mtaani, ukipita maeneo fulani, unakuta watu wako namna hiyo, na wameshazoea, wameshaona kitu cha kawaida. Yao ndio majira tulionayo kwa sasa. Ni majira ambayo tumebakiwa na dakika chache sana. Ndio maana shetani hasira yake anazidi kuishusha, anazidi kuileta. Yaani hasira ya shetani utaiona kupitia wanadamu. Usifikiri kwamba hasira ya shetani yetu utaiona si wapi. Unapokuta ajali zinakuwa nyingi, hiyo ni hasira ya shetani. Unapokuta watu wanahangaika, mambo yanakuwa mabaya sana, hiyo ni hasira ya shetani. Unapoona watu wanafanya uchafu sio kwa kawaida kupindukia, hiyo ni hasira ya shetani. Maana yeye hasira yake iko juu ya mwanadamu, kwa sababu yeye anajua mwanadamu kapewa neema ya kusamehewa, lakini yeye shetani hasamehewi. Yeye ataka hukumiwa moja kwa moja, akawekewa moto wa milele. Hivyo anajua hana msamaha tena mbele za Mungu, hata angetubu. Yaani tangu siku ile alipomdanganya Adamu na Hawa, tangu siku alipotupwa kutoka mbinguni, tangu kipindi kile shetani angekuwa anafanya maombi ya toba mpaka leo, Mungu hawezi kumsamehe. Tangu kipindi kile mpaka shetani angeamua kwamba yeye na mapepo wake hawafanyi jambo lolote baya, mpaka sasa hivi Mungu asingewasamehe. Kwa hiyo wanajua kwamba Mungu akishaongea yeye hana kigeugeu. Anapokuwa ameshatoa hukumu, ameshatoa hukumu. Ndio maana yeyote aliyeko jehanamu ya moto huwezi kusikia kwamba karudi duniani. Ndio maana hata wale wote ambao mnasikia walikuwa ni watumishi wa Mungu, waliokwenda kuzimu, wakaona kuzimu, walienda kwa kuonyeshwa, hawakuwa miongoni mwa wale wanaoungua kwamba walikufa wakajikuta sasa wako motoni. Walikuwa tu ni watu ambao waliopelekwa kuonyeshwa. Walipoona kwamba aha, mambo yako hivi, baada ya kuwa wameona, ndipo sasa wakarudi duniani. Au wengine walikuwa kwenye ile kuzimu ya shetani, ile ambayo ndio wachawi wanakaa kufanya vikao, kufanya mambo mbalimbali. Wale wanaokuwa kule ndio wanaoweza kurudi hapa duniani. Lakini mtu akishaingia kwenye ile jehanamu ya moto, no second chance to return. Ni too late. Hakuna tena nafasi ya pili. Wameshachelewa, kwa sababu wanaokuwa duniani ndio wanaweza kukatubu na wasiingie kule, ila ameshaingia kule sasa katika eneo la mateso, ndipo tena hawezi kurudi. Na hii hasira ya huyu shetani yeye ameimwaga juu ya wanadamu. Na sasa mnapoona mfano, ndio tunaelekea uchaguzi. Nimewaeleza pale kwamba si wote wana imani ya Mungu. Mwingine mpaka aloge, apige matunguli hayo, apige madogoli kwa waganga wa kienyeji, na mganga anamwambia ili uweze kufanikiwa katafute viungo vya mwanadamu. Ndio maana mnakuta sehemu fulani watu wamekatakata viungo vyao, wamechinjwa, wamegawanywa gawanywa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mapepo wanatoa hizo sheria. Katafuteni mtu fulani mmuue. Kama ni mwanamke, mkateni sehemu zake za siri mlete, iwe ni matiti.
au sehemu zake za haja ndogo. Kwa hiyo watu wanafanya hivyo. Hiyo yote ni kufanya nini? Ni kwamba shetani anazidi kuonyesha mambo yake yaliyo ya hovyo. Kwa hiyo inatuonyesha ni jinsi gani ambavyo tuko ukingoni sana, tuko mwishoni, na wale wale wa Mungu watakuwa wakizidi kusikia mambo ya namna hii na kuzidi kukaa tayari, kwa sababu wale ambao waliokolewa hawatakuwa gizani. Katika ile Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 4 kuna namna maandiko hivi yatuambia. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na ule sasa mstari wa 4. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 4. Tuangalie hapa neno la Mungu sasa linatuambia nini? Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku pia, na wale wao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani mwetu, kifuani imani na upendo, na chapeo yetu iwe tumaini la wokovu. Sasa waliotajwa wako nuruni ni wana Mungu waliokolewa, wanaozidi kujua nyakati na majira. Ili muweze kujua sasa hivi, kuna mwingine hajui kabisa, yaani hajui kwamba ni nini kinachokwenda kutokea, haelewi, hajui. Kwa hiyo hao inakuwa kwao ni bahati mbaya, hawajui. Yaani wao wanafikiri kwamba wanapoona siku ya leo ilivyokuwa jana, kwamba mambo ndio yako hivyo, amekula, amekunywa, ameshiba, amefanya anayojua yeye, amemaliza. Wengi ndivyo wanakaa na kujua hivyo, lakini wale walioko rohoni wanajua kwamba sasa hivi tuko katika mambo gani, sasa hivi ni nini ambacho kinakwenda kutokea. Mpaka hapo umejifunza nini? Hebu uinamishe kichwa chako chini, anza kuangalia sasa kwamba miongoni mwa hasira hii ya shetani iliyofunuliwa inayoshuka katika uso wa dunia, je, wewe kwa maisha unayoishi hiyo hasira ya shetani haitakupata? Maana wakati mwingi tunaambiwa maneno ya Mungu inakuwa ni kama vile wimbo. Mtu anapopigiwa wimbo mzuri anasikia tu, anageuka huku na kule, akiwa anafurahia ule wimbo jinsi ulivyo. Ndivyo na wengi walivyo. Mtu amekemewa kuacha hiki, amekemewa kuacha kile, ndio kwanza anakuwa ni kama anapigiwa ngoma. Hasira ya shetani imeshuka, muda wake ni mchache, anajua kwamba anakwenda kuhukumiwa. Wamejifunza hapo. Je, atakapotupwa kwenye ziwa la moto, wewe hautatupwa pamoja naye? Katika maisha unajijua vizuri kabisa, unatambua. Ndio maana lazima tumwache aende peke yake motoni. Yeye amekusudia kwamba aende na watu. Mwambie shetani, nenda peke yako mwenyewe, huwezi kuenda na mimi. Utajisikiaje unaenda kuhukumiwa pamoja na yeye? Leo mwambie Yesu Kristo akutengeneze, aondoe mazoea, maana dunia wengi wameshaifanya kama vile dunia ni baba yao. Wewe shetani ambaye Mungu alimfukuza mbinguni akamtupa akamtimua, lakini wewe ndio umeshikana naye, eh? Kiumbe ambaye mbele za Mungu yeye ni adui yake, lakini wewe ni rafiki yako. Je, utakuwa salama? Je, utakuwa salama? Ukisikia kwamba maskari wanawatafuta wavuta bange na marafiki zao, wakakukuta huko unamvuta bange, utakamatwa kwa sababu tayari umekuwa rafiki na mtu mwovu. Ndivyo na Mungu anavyowafanya wale marafiki wa shetani. Ukishakuwa rafiki wa shetani, moja kwa moja umeshakuwa ni adui wa Mungu. Yeye aliyetimuliwa mbinguni, wewe umemhifadhi kwenye moyo wako, umemhifadhi kwenye mawazo yako.
Umemhifadhi kwenye kazi zako, umemhifadhi katika kinywa chako, umemhifadhi kwenye macho yako. Mwambie Yesu Kristo, leo nakuja mbele zako Bwana, ili uweze kuniosha na kunitoa katika kundi hilo la walio marafiki wa shetani, ili uwe miongoni mwa wanaopata rehema, wala si hasira ya Mungu. Maana muda sio mchache hasira ya Mungu pia inaenda kufunuliwa kwa wale wote waliokataa injili ya Kristo, kwa sababu atakapoleta dhiki kubwa itakuwa pia ni kwa ajili ya kuleta hukumu kwa wale wote wasioitii injili ya Kristo. Utakuwa kundi gani? Mwambie Bwana akuepushe na hasira ya shetani na akuepushe na hasira yake mwenyewe inayokuja kwa ajili ya ulimwengu. Mwambie akutengeneze, akupe tabia itakayokutofautisha na watu wa dunia hii. Maana alisema mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Na amesema katika ile Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na ule mstari wa kwanza, basi sisi tulio na nguvu imetupasa kuchukua udhaifu wao wasiokuwa na nguvu, na wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Wewe umekuwa ni mtu wa kujipendeza peke yako, na wengi mnaingia mwezi mpya, mnaingia mwaka mpya, hata kusema mtolee Mungu sadaka ya shukrani hamna. Na mwingine kutoa sadaka mpaka aambiwe, mpaka awekewe tangazo, kuna sadaka fulani inayotakiwa kutolewa, kuna mchango fulani unaotakiwa kufanyika, ndipo anawaza kutoa sadaka. Maanake wewe unakuwa ni mtu wa kusukumwa, unakuwa hauna tofauti hata na mpagani. Maana wapagani ndio mpaka wawekee maharambee, wawekee michango. Hajui kwamba kutoa ni wajibu wake. Na wengi wanaotoa wanafikiri kwamba wanapotoa wanawafaidisha watumishi, kwamba wanapotoa wanawafaidisha wao. Kumbe hajui anapotoa hatoi kwa mtu, anatoa kwa Mungu. Yesu alisema awapokee ninyi, anipokea mimi. Na akasema kwamba amsaidiaye nabii katika kazi ya nabii atapata thawabu moja na nabii. Yaani kwa mfano, anapokuwa mtu labda anahubiri Injili, wewe ukatoa sadaka yako, ile Injili ikafika mbali, thawabu anayokwenda kupata yule mhubiri mbinguni, na wewe utapata thawabu ile ile, kwa sababu kupitia fedha yako ulitoa mbele za Mungu, ile Injili ikafikia wengine. Lakini mwingine anafikiri kwamba anapotoa sadaka eti anawafaidisha wachungaji, huyo anakuwa bado hajaokolewa, huyo anakuwa bado ni mwana wa tabia ya mwilini, anakuwa bado ndio ndani yake ana roho ya uchoyo na ubaili ndani yake. Ndio maana kutoa kwake ni mgogoro. Au mwingine anatoa sadaka kilema. Kuna sadaka kilema pia, sadaka kilema ipo, anaweza kapokea bilioni, anaweza kapokea milioni 2. Sasa ndani ya milioni 2 anaanza kuamua, anajisikia sasa, kwa kuwa sasa kutoa asinimepokea milioni 2, ngoja nitoe shilingi 1000. Mbele za Mungu inakuwa ni sadaka kilema, kwa sababu umetoa yale ya ziada. Ndio maana yule mwanamke aliyetoa senti moja alibarikiwa kuliko wale matajiri wengi waliotoa mapesa yao. Wale matajiri walitoa mapesa yaliyozidi, yani zile ambazo zimeshawazidi, wana fedha nyingi zimeshawazidi. Sasa zile za ziada ziada, zile ndogo ndogo za ziada za mbalimbali ndio wanatoa. Ndivyo na wengi walivyo. Sadaka inayogusa Mungu ni ile unayoitoa ukiwa unaumia, unatoa machozi. Ndio maana maandiko akasema, apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za furaha na shangwe. Apandaye kwa machozi. Unaona? Lakini wengi wanataka wapande kwa furaha, hawataki kupanda kwa machozi. Kwenye ile Zaburi sura ya 126 na ule mstari wa 5 utasoma kwa wakati wako. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Lakini wewe unataka kupanda kwa furaha tu. Yaani mtu hataki kupanda kwa kuumia. Wakati Ibrahimu anakwenda kumtoa sadaka Isaka, ile sadaka ilimuuma kwamba huyu ni mwanangu wa pekee, naenda kumchinja. Aliumia ndani yake. Hiyo ndio sadaka iliyoleta matokeo yasiyokuwa ya kawaida. Lakini wengine vile vya ziada ndio wanaona kwamba ngoja tufanye hivi cha ziada, ila haguswi kutoka moyoni mpaka apigwe kelele, mpaka tangaziwe, lakini hajui wajibu wake. Tusiwe ni watu wa tabia ya mwilini. Mwambie Yesu, nitengeneze, unipe moyo kama ulionao wewe, maana anasema tufanane naye. Baba, nakushukuru kwa watu wako, tuzidi kuwapa muda wa kutengeneza na kuzidi kubadilika. Baba, nafunga milango ya giza katikati yao, Upofu ambao shetani kaja kuutupa katika watu wako, huo upofu na ufunga kwa jina la Yesu Kristo. Ninaagiza damu yako Yesu iweze kutembea ndani yao, iweze kuwafunika watu wako. Nafunga milango ya kuzimu na mauti haina nguvu katikati yao. Sante Bwana wetu Yesu Kristo, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen.